Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama hakika tupo katika kipindi bora kabisa, na leo ni wasaa mwingine ambao muda huu tunaendeleza kukupa taarifa muhimu sana. Taarifa hii ni ile ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu sana, au umesikia watu wengi wakizungumza na wakishukuru kupitia taarifa hii ambayo kwako inakujia. Kama ndo kwanza umepata bahati wewe kuweza kuipata hii taarifa, basi wenzio washaipata kabla na wakanufaika nayo na wakaiomba taarifa hii kwa hali na mali ipatikane kwa mara nyingine. Taarifa gani? Ni taarifa ya dua. Ni dua maalum ambayo imekusudiwa kufanyika, hii dua ya Nabii Suleiman. Ni dua ambayo ilifanyika katika tarehe 30, ilifanyika dua hii, na baada ya kufanyika hii dua ikatoa matokeo ya ajabu sana. Leo tutakueleza machache ambayo yaliweza kujiri katika matokeo ambayo yalipatikana siku ile ambapo dua ile imefanyika. Lakini pia tarehe 18 hii ambayo iko mbele yetu hapa, muda mchache uliobakia, kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kuwa tuko hai, basi tutaingia katika tarehe hiyo, siku hiyo, tarehe 18. Hapo pataendeshwa kikamilifu tena dua hii ya Nabii Suleiman, dua ambayo inakwenda kufungua mambo ya watu waliojifunga, mambo ambayo yalikuwa na uzito yanakwenda kupatiwa wepesi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni dua ambayo imeandaliwa na Mwalimu Saidina Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Kama ambavyo unavyomuona amekamata kalamu hapo na karatasi kadhaa, manake ni ishara ya kwamba amekuwa ni mtu wa kuzipanga hizi dua, na zinapangwa kitaalamu sana. Mpenzi msikilizaji, zinapangwa kitaalamu sana. Amini kwamba siku zote huwa tunasema dua kazi yake, dua ukubwa wake, dua uzito wake sio pale inaposomwa. Yaani dua, ukubwa wa dua ndugu yangu ni pale inapoandaliwa. Hapo ndo panapatikana kipimo cha kwa dua ni kubwa kiasi gani. Wakati inaandaliwa hii dua, panatumika taaluma kubwa sana, ilmu ya hali ya juu, maarifa ya hali ya juu sana, ambapo ndio anakwenda kuandaa hii dua ili itoe matokeo mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakubaliana kwamba matokeo ya dua yapo katika mifumo ya aina mbili. Kuna watu wanajibiwa maombi yao kutokana na kiwango cha takwa, cha uchamungu tu hao ambao walikuwa nao tayari, wamekuwa na daraja ya hali ya juu sana, daraja ya uchamungu mkubwa sana, hali ambayo inapelekea wao wametengeneza urafiki baina yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametengeneza ukaribu na Allah kutokana na kiwango cha ibada zao. Allah Azza wa Jalla anakuwa mwepesi sana kuwasikiliza na akawajibu. Hawa ni watu katika sehemu moja, lakini sehemu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi ya waja kutokana na taaluma na ilmu. Yani unaweza ukajibiwa hata kama usipokuwa mcha Mungu sana, lakini ikiwa una ilmu wewe unajua namna gani ufanye nini ufanye kwa taratibu gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa majibu ya kile ambacho unachokiomba, tena unakipata kwa wepesi kabisa. Isipokuwa ukipata viwili hivi, ukawa mcha Mungu kisha ukawa na ilmu, basi wewe unakuwa mtu mkubwa sana na matokeo kwako yanakuwa ni makubwa mno. Ndugu zangu, tukisema hivi tunamaanisha kwamba huu ni wakati unatakiwa sana taaluma, ilmu sana, kwa sababu dunia tulikuwa nayo sasa hivi tuna vitu vingi sana vinavyotukwamisha kufikia daraja ya uchamungu, kwa sababu miongoni mwa daraja, nguzo muhimu za uchamungu ni pamoja na mtu unaangalia leo hii kuchagua riziki halali, kuhifadhi utupu mashallah, kudiriki ibada sala tano nyuma ya imamu kila siku kwa wakati mashallah, alhamdulillah. Lakini pia hili ambalo tunazungumzia la kuchagua riziki halal, kuto kusema uongo maisha mazima. Haya mambo haya ni mazito sana kidogo, ila utupu, kujihifadhi, watu wanaweza kujitahidi wakaweza kwa wepesi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini hili pia la ibada ya swala, watu huenda wakajitahidi wakaweza. Haya mawili ni mazito mno.
Riziki ya halali kwa maana ya ule mfumo mzima wa riziki yako uchuje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa dunia ambayo tulikuwa nayo, unafika sehemu unafelishwa, hata kama ulikuwa unataka ufaulu, unafelishwa bila kutarajia.
Sahih.
Lakini huku ni kusema uongo, utafika sehemu tu unalazimishwa useme mambo ambayo pengine sio kwa sahihi. Hii ni ishara kwamba tupo katika mazingira ambako uchamungu ukichujwa kiuhalisia wake ni wachache wanaobaki kuwa na uchamungu ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Kwa hiyo majibu tunatakiwa tujikite sana katika kutekeleza ibada, tujilazimishe ibada, lakini elimu ndio kitu muhimu sana, kwa sababu kupitia elimu ndio tunaweza tukafanya Mwenyezi Mungu akatujibu ya kwetu. Na ndio maana hata mkasa wa Nabii Suleiman, Allah Subhanahu wa Ta'ala alionyesha umuhimu wa hilo, akasema kwamba waqala man indahu ilmu min alkitab.
Indahu ilmu min alkitab.
Allah Azza wa Jalla alipomzungumzia yule mwanadamu bingwa aliyofanya matukio ya ajabu ya kuleta kiti kutoka Sabai kwa kuweza kupepesa jicho tu pap pap, kiti kiko mbele yake. Ni spidi ambayo hata maroketi ambayo yako sasa hivi bado hayawezi, spidi hiyo haijawezekana kupatikana. Lakini aliweza kufanya mwanadamu huyu ambaye ni Asifu Barkhaya, alifanya matukio makubwa sana kwa elimu, na Allah amemsifu na akamwita kwa heshima yake, akamhifadhi jina lake, waqala man indahu ilmu min alkitab.
Ibn Barkhiya. Indahu min alkitab.
Maana yake hapa Allah anaonesha heshima, anamhifadhi jina lake, lakini pia akaonesha nafasi alikuwa na ilmu ya kitabu. Na kusema waqala man indahu taqwa, akasema yule mcha Mungu sana. Hii inaashiri kwamba vyote hivi viwili vinategemeana, ucha Mungu na nafasi yake, elimu ina nafasi yake. Kwa ndio maana Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amechukua muda mwingi sana kuweza kupanga hii dua, na amepanga kitaalamu sana sana sana.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, wakati ulipokuwa ukisema hayo, mimi nimekumbuka aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, anasema innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama.
Naam, naam. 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 Naam, tayyib.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na adatu lilhasri, na inapoingia adatu lilhasri inasimamisha amali za inna, zinasimama amali za inna.
Naam. Inna, naam. Naam.
Allah anasema innama yakhshallaha, hakika wanayemwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu vilivyo inavyotakiwa, min ibadihi, katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alulama ni wale ambao wenye ilmu na maarifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ili uwe mcha Mungu kweli kweli, inatakiwa kwanza uanze na ilmu ili ufikie katika ucha Mungu.
Na ilmu. Allahu akbar.
Haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Taban, na unaona Sheikh amekumbuka jambo hapa, ameweza kutukumbusha kitu kwamba ilmu ina nafasi kubwa sana. Hata ucha Mungu wenyewe, uwe mcha Mungu vizuri, lazim wajib ilmu itangulie. Kwa hivyo ni nafasi hii Sheikh ameweza kuandaa hili jambo, lakini kupitia uandaaji wa hii dua ametumia mahesabu makubwa sana. Ni dua ambayo imekwenda kimahesabu kupanga hizi hesabati mpaka ufike sehemu upate kitu ambacho kiko vizuri. Na wataalamu walifika sehemu wakatazama Qur'ani vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiandaa, wakaja wakasema fa inna lil a'dadi asraru kama inna lil ahrufi asraru.
Asrarun asrar.
Wakaja wakasema kwamba hakika kupitia idadi, kupitia namba, Allah Azza wa Jalla ndo ameficha siri zake. Siri za Allah zipo kwenye namba, kama vile vile ambavyo Allah Azza wa Jalla ameficha siri zake katika herufi.
Harufi sahih.
Kumbe herufi na namba ndio sehemu ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha majambo yake. Ndio maana hata uumbaji wake Allah akasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun.
Shay'an
Yani hapa ni kafu na nun, herufi mbili tu, kun fayakun.
sahih. Fayakun.
Kun ni kafu na nuni ndio zinafanya matukio ya ajabu. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba mahesabu, herufi, idadi ya namba ndio zinapatikana matukio makubwa sana. Ni tarehe 18 mwezi huu tunakuwa nao.
Sahih.
Wewe cha msingi, kama bado haujachukua nafasi ya kujisajili katika dua hii na kuomba popote ulipo, nchi yote ulipo, hii ni dua ambayo imetoa matokeo makubwa sana, ina matokeo makubwa sana na watu wameiomba kurejea tena kwa nguvu ya ajabu. Na sasa hivi Sheikh akasema basi naiboresha zaidi katika utaratibu ambao mkubwa, ili tupate matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi, namba hizo ambazo unaziona hapo, jambo jema kwako wewe ni kumpigia simu shekhe mwenyewe au kumtumia SMS, kuwasiliana naye kwa WhatsApp, kwa voice message, unaweza kufanya hivyo vyovyote vile unavyotaka, ili Sheikh akupe mwongozo nawe uwe miongoni mwa wale ambao watakaosajiliwa katika hii dua, kwa sababu hii dua ina utaratibu wake wa kujisajili, na jina lako likatumwa haraka sana, jina lako wewe, la baba, la mama likatumwa, kwa sababu kuna kazi ambayo inafanyika tena kitaalamu sana, ili kuweza kucontrol haya majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Sahih. Ya aina yake sahih.
Kikubwa ni kujua password yako, kikubwa ni kuona mfumo gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatujibu. Na ndio maana nikwambie, annas, Imamu Shafi'i alisema annasu linnasi madama alwafa'u bihim, kisha akasema wal usru wal yusru sa'atu wa awqat.
Ma dama alwafau bihim walusr saatun wa awqat. Naam.
Anasema wa akramu nasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatu.
Rajulun hajat. Allahu akbar.
Kubwa katika mambo haya Imamu Shafi'i alikuwa anatuambia watu bwana huja wakawa ni bora kwa wenzio pale watapokuwa wamejitoa kuwasaidia wenzao. Yani ule muawana utapokuwepo, basi ndio ubora wa watu unapatikana.
Sahih.
Jamii ambayo inajitoa kusaidia wenzake. Mfano sisi hapa tumejua maarifa haya, tuna siri hizi, tuna maarifa haya, tunasema hapana, tunataka tukujuze na wewe, tunataka tukusaidie na wewe ili ufanikiwe. Maanake annasu linnasi hapa sasa inafanya kazi. Lakini fahamu, akramu nnas ma baina alwara rajulu tuqda ala yadi linnasi hajatu.
Ma baina alwara hajatun.
Mtu mbora bwana mbele za watu. Imamu Shafi'i anasema mtu mbora zaidi katika watu ni yule ambaye waja wengi, watu wengi wanakidhiwa haja zao kwa sababu yake yeye, ikawa anapitia sababu yake, huyo ni mtu bora sana. Akhi, twende nikwambie kwamba jiandae kuwa ni miongoni mwa watu ambao watashiriki dua. Kuna ndugu yetu mmoja hapa, Alahi, yuko zake yeye, yuko zake Oman. Huyu bwana yuko Oman au yuko Dubai, mmoja katika maeneo hayo.
Tayib. Sahih.
Ni katika watu ambao wamefuatilia sana na wamekuwa na yakini, wanafuatilia kwa imani na kwa yakini.
Naam.
Dua hizi ukizifuatilia kwa imani na kwa yakini, basi wallahi Mwenyezi Mungu anakuonesha matukio makubwa sana. Huyu bwana alilipa, alitoa thamani yake, akatoa gharama yake ya kujisajili, akajisajili mapema sana katika dua ambayo iliyopita, na akaweza kutusaidia baadhi ya mambo.
Sahih.
Huyu bwana moja kwa moja tukaweza kutengeneza utaratibu wa majina yake wakati dua ambayo iliyopita nyuma. Basi katika maneno ambayo yaliweza kujiri siku ile ile ambayo dua imefanyika, siku ile ile ambayo hii dua imefanyika, ndugu yangu, sikiliza nini kiweza kutokea. Hebu msikize mwenyewe hapa. Hii ni voice ambayo ametutumia, na kwamba kwanza usikize kipengele cha kwanza namna ambavyo alivyokuwa anasema. Msikize mwenyewe hapa anasema nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhabibi, vipi hali zenu za huko? Natumai mnaendelea vyema inshallah. Naam alhabibi, nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa kama sitatoa shahada ya yale ambayo Mungu amenionyesha usiku wa jana kuamkia leo. Yani huu ni ushuhuda ya kwamba Mungu amepokea dua yetu ya jana, kwa sababu jana hiyo hiyo nimepata taarifa njema kutoka upande ambao mimi nimefanya application muda kidogo, lakini hakika nilikaribia kukata tamaa kwa sababu muda ulikuwa umepita mrefu bila ya majibu yenye kuridhisha. Lakini jana alhamdulillah nimepata salamu kutoka upande huo na nimepewa majibu mazuri yenye kuridhisha, yenye kutia tamaa. Na pia upande wa pilika pilika zetu kulikuwa kuna jambo limekwama muda mrefu, na tumejaribu kutumia mbinu nyingi ili kutaka kulikwamua, lakini ikawa ni gumu na zito. Na jana nilitilia nia hilo jambo pia katika dua ya jana. Basi hatimaye jana hiyo hiyo tukatawakkal, tukasema kwa baraka za dua hii na jambo hili ambalo tumelifanya, Mwenyezi Mungu afungue hichi kifungo cha hili jambo ambalo tunalitaka Kulipatia ufumbuzi. Alhamdulillah, jana tukamwona muhusika, tukamzungumzia jana hiyo hiyo tu, akatoa muwafaka na mambo yakatekelezeka jana hiyo hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Imani umeweza kumsikiza anaeleza kwamba nisiwe mchoyo wa fadhila, nikaacha kutoa shahada, yani kueleza kile ambacho mimi Allah amenifanyia kupitia dua hii. Umemsikia mwenyewe anazungumza haya maneno ya kuonesha kabisa anashukuru Mwenyezi Mungu. Alikuwa na mambo mazito kama anavyosema, ambayo ilifika sehemu yanapelekea hatua ya kukata tamaa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nafsul yawm, nafsul yawm, siku ile ile Allah Azza wa Jalla akafanya jambo kubwa, akapata matumaini mapya na akapata jambo lililokuwa zuri kama ulivyomsikia hapo. Lakini sikiliza, imefika sehemu Allah alivyokuwa mkubwa, siku hiyo hiyo baada ya matukio yote, mambo mawili kwake yakaenda yakafunguka, mambo mawili yakafunguka ndani ya siku hiyo hiyo kama anavyosema mwenyewe hapa.
Alhamdulillah.
Akhi, sikiliza mwenyewe kwa makini sana uweze kuona kwamba mambo mawili, vitu viwili kwake vimefunguka. Naamini hata wewe zaidi ya viwili, zaidi ya matatu, zaidi ya mambo manne, zaidi ya vile ambavyo unavyotarajia wewe, kama utajisajili mapema, wallahi sina shaka, kwa sababu naamini kabisa kwamba jambo linakwenda kuwa, kwa sababu tunayemwomba ala kulli shay'in qadir.
Qadir.
Kwa nini isiwe? Wa kaifa la? Kwa tunasema umemsikiza mwenyewe ndugu yetu amesema hivyo, lakini huku mwisho anatuambia ndoto aliyoiota siku hiyo ilikuwa ndoto nzito sana. Hebu msikize mwenyewe.
Lakini pia jana hiyo siku kuamkia leo nilipata ndoto ya kuona kwamba tuko pamoja katika jambo kubwa hivi, tukiwa pamoja na nyinyi na Sheikh Yusuf mwenyewe Diwani, kama kuna hafla ambayo iliandaliwa na nyinyi ndio mlikuwa mnaiongoza hiyo hafla, na kulikuwa kuna tuzo mbalimbali zimetolewa katika hafla hiyo, na nyinyi mkachukua markazi al-awwal, na ikawa ni furaha kubwa. Kisha tukaonana mimi na wewe, wewe ulikuwa umekaa sehemu ya kucontrol ile hafla nzima inavyokwenda, na mtendaji mkuu alikuwa mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani na timu yenu. Tena mimi nikakufuata, nikakusalimia, nikajitambulisha kwako kwamba mimi ni fulani tunayewasiliana, tujaonana, lakini leo Mungu atukutanisha. Tukakumbatiana kwa furaha. Hakika nilikuwa na furaha kubwa sana, kumbe nilikuwa ndani ya ndoto, subhanallah. Tena katika ile hafla kwa kweli nikaona kuna baadhi ya watu wana nyuso za ghera au za hasadi, za hikdi kwenu, kwamba nyinyi mna mafanikio makubwa. Kuna watu wakawa hawakuridhishwa, yani wakawa wanapanga mikakati kama ya kuhujumu au ya kwamba ile tuzo ambayo nyinyi mmeipata ya markaz al-awwal hamustahiki. Basi lakini mimi nikashtuka usingizini. Kwa hiyo habibi, hizi ni taarifa nitampa shekhe, naye pia nitampa salamu zangu. Mungu akipenda inshallah tutazidi kuwasiliana. Barakallahu fikum.
Anasema mimi nimeota kama ulivyomsikiza hapo, anasema usiku wake imepata njozi, lakini nimeota kama tuko kwenye hafalati, hafla kubwa sana ambayo ndani yake hiyo hafla panatoka matunzo mbalimbali, lakini nyinyi mkiwepo Saidina Yusuf Diwan, Sheikh Sabasi, mkiwa kama ni sehemu ya washiriki wakuu katika ile jambo, lakini pakafanyika musabakati pale, ikaonekana nyinyi mmeshinda na tunzo kubwa ile ambayo inatakiwa itolewe pale, ikatakiwa nyinyi mupewe ile tuzo kwa namna ambavyo mlivyofika katika hatua kubwa, mkani markaz al-awwal kabisa, kitu ambacho kikawa kimemfurahisha sana bwana. Kwanza alifurahi kukutana naye kwa sababu bado ilikuwa hatujawahi kukutana naye kama anavyosema mwenyewe hapo, msikilize.
Tena mimi nikakufuata, nikakusalimia, nikajitambulisha kwako kwamba mimi ni fulani tunayewasiliana, tujaonana, lakini leo Mungu atukutanisha. Tukakumbatiana kwa furaha. Hakika nilikuwa na furaha kubwa sana, kumbe nilikuwa ndani ya ndoto, subhanallah.
Anafurahi, anasema amefurahi kwenye ndoto tu, hajakutana na sisi live, lakini anasema kwenye njozi tu alifurahi sana, tumekubaliana naye tukafurahia naye, akamuona Sheikh Yusuf Diwan, akamuona Sheikh Sabas Al-Kubra, lakini kubwa anasema akashuhudia matukufu makubwa ambayo Allah zawadi na hongera na pongezi ambazo Allah amezimimina kwetu sisi Sheikh Yusuf Diwan na Sayyid Sabas El Kubra, Sabas El Kubra. Bila shaka kheri kubwa inakwenda kupatikana, lakini kubwa kaona watu miongoni mwa hao walioalikwa pale, misura imekunjana, misura imevimba, ishara ya kwamba anasema kama wamejawa na hasad. Hebu msikize hapa anavyosema mwenyewe.
Ile hafla kwa kweli nikaona kuna baadhi ya watu wana nyuso za ghera au za hasadi, za hikdi kwenu, kwamba nyinyi mna mafanikio makubwa. Kuna watu wakawa hawakuridhishwa yani.
Naam.
Anasema wamejawa na hasadi, kama wananuna, wanavimba ile zawadi, ile neema kuja kwenu.
Na neema.
Hii ni ishara kwamba kwa taaluma na kwa vile ambavyo tunajitoa, kuna watu wanavimba, wanakasirika ile neema kuwa ipo kwetu, basi wanavimba. Lakini tuseme tu kwamba sisi binafsi tunaombea kila mmoja, Mungu amjalie ilmu. Ndugu yangu ni bahar, kama nawe Allah unafanya juhudi, Mungu atakupa. Tunakuombea, tunamwombea kila mmoja apewe ilmu, kila mmoja Allah ampe maarifa. Na wewe ambaye unaona kabisa kwamba tuna maarifa kidogo, tunazidi kuliko ya kwako wewe, basi tuombee dua, tuombe dua ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tusihusudiane. Hii ni kazi nzuri sana, Allah atufanyie wepesi, maana ndoto kama hizi ni mubasharati, hizi ni ndoto ambazo zinakuja, ni bushra min Allah.
Sahih.
Hizi ndoto hizi kama hizi ni bishara kabisa ambapo Mwenyezi Mungu anaipeleka kwa waja wake. Mimi naomba nimpelekee mwalimu. Mwalimu hapa ana nini la kuzungumza leo hii? Kwanza naomba nimsalim na ndo rasmi namruhusu kuzungumza. Pale mwanzo alichangia tu kwa sababu aliona kuna jambo la kuweza kulitia. Lakini sasa hivi nataka nimsalim na nimpe nafasi mwalimu atuambie yeye katika kuendea tarehe 18 ambayo iko mbele yetu hapa, dua hii adhimu na mipito hii ambayo tayari ameiandaa Sheikh Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, mipito hii mikubwa kabisa ameiandaa. Je, mtu anatarajia muda huu asikie kitu gani kupitia maandalizi ya dua hii? Karibu Saidina.
Tayib.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhi Alkarim, mtazamaji yuko hadhiri hapa.
Tayib. Naam.
Kwanza tutakujua chochote ambacho umekiandaa leo na katika utafiti na ufafanuzi wa ile jambo.
Sahih.
Nadhani umesikia ndoto hii, lakini pia umesikia ndugu yetu anashukuru sana shekhe, anatushukuru sana kwa matukio ambayo ameyaona mwenyewe.
Sahih. Mashallah. Ya, sahih.
Kwa hivyo inshallah unaweza kumwambia nini mtazamaji mwingine ambaye yuko anatufuatilia hapa, anatamani naye kujisajili katika siku hiyo ya tarehe 18 au miongoni mwa watu maalum.
Sahih. Sahih.
Naam.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra pamoja na ndugu zangu ambao ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa darsa zetu, lakini pia na ndugu yetu huyu ambaye yeye ameonyesha shukrani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akatupa shukrani na sisi pia kutokana na dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam tulioifanya katika mwezi uliopita, na insha Allah naye akawa amepata matunda mazuri.
Yalla sayyid. Naam. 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 Yalla. Naam.
Namshukuru Allah, si pekee tu huyu ndugu yetu, bali wapo wengi sana ambao pia taratibu zao na taarifa zao tunazo.
Naam.
Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi katika hali za aina kadha.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Jambo la kwanza, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, huyu ndugu yetu amefaulu sana na ataendelea kufaulu sana katika majambo yetu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Anasema kule kuizungumza tu neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Yani kuizungumza tu ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala Ni kuonyesha kwamba wewe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam. Na katika hadithi hii ukienda mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watarkuha kufrun, na kuacha kuizungumza neema. Unaona kabisa hii neema Mwenyezi Mungu amenipa baada ya kumuomba, alafu ukawa huna mpango wa kuizungumza ile neema, ukajifanya huioni kama ni neema aliyokupa Allah. Kufurun ni sawa na kutangaza kwamba wewe hutosheki katika hali za namna hiyo.
Naam. Tena Sayyidi, hapo naona hata ile hadithi ya Qudsi Mungu anazungumzia hapo, anasema la yashkurni man la yashkuru man adraktu ni'mati alayhi.
Naam. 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 Naam.
Unaona, la yashkurni man la yashkuru man adraktu ni'mati alayhi.
Naam. Man la yashkur. Sahih.
Hanishukuru mimi. Mungu anakataa, yani haumshukuru Mungu. Mungu anasema hanishukuru mimi mja yule ambaye hana utaratibu wa kuwashukuru waja wenzie ambao mimi Mungu neema zangu nimezipitisha kupitia kwao.
Nimezipitisha kwao. Sahihi.
Kwa hivyo bado tunaona umuhimu wa shukrani hapo. Naam Sayyid.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo kule kuzungumza tu alhamdulillah na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili, nanyi pia kwa dua ambayo tulofanya, alhamdulillah, Allah amefanya kadha kadha kadha, basi hili ni katika tukio ambalo tunaamini kwa uwezo wake Allah, ndugu yetu huyu anakwenda kufaulu mara dufu zaidi katika yale ambayo ameyaona.
Allahumma amin. Naam, na wengine wote ambao wameshukuru pia.
Naam, sahihi.
Inshallah.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in shakartum la azidannakum, lau kama mtanishukuru mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatoa ahadi ya kuzidishieni katika neema ya kile ambacho mlichoshukuru. Lakini kama hilo halitoshi, pia shukurani ni sawa na dua ya kuhifadhi neema uliyoipata. Yaani ukiwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema alizokupa, basi ufahamu ni sawa na dua ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwa shukrani hizi, nilindie hii neema nilokuwa nayo.
Naam.
Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa nyote ambao tumeshiriki katika dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika neema alizotupa na anazoendelea kutumiminia, basi Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni watu wenye shukrani, lakini shukrani iwe ni dua, na dua ambayo itakayolinda neema na makubwa na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetupa waja wako baada ya kukuomba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Allahumma amin. Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka nieleze kwa uchache sana al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi katika kipengele namba 2.
Naam. Sawa.
Baada ya ile tulofanya ni kipengele namba 1 na tumesema ina vipengele 19.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki ni kipengele namba 2 ambacho tunahitaji watu waliokuwa tayari wajisajili katika dua hii na tupate majina yao na tuyaweke katika password maalum zinazokwenda sambamba na dua ya Nabii Suleiman bin Daudi. Allah atafanya sahali.
Allahu Akbar.
Tumeona katika watu waliokuwa haraka sana kujisajili ni ndugu yetu anaitwa Bwana Jabir katika ardhi ya Zanzibar.
Naam, naam.
Yeye alifanya haraka sana baada ya kusikia kuna awamu ya pili, akawa ni mtu wa mwanzo katika watu wa mwanzoni.
Naam, naam. Naam.
Tukaona kuna ndugu yetu Bwana Musallam katika ardhi ya Oman, naye akasema hapana, mimi sitaki kudelay delay.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika tukaja tukamwona kuna ndugu yetu mwingine ambaye tulikuja kumwona aitwa Bwana Hussein.
Naam.
Lakini na leo tunaona kuna ndugu yetu anaitwa Bwana Shaabani, yeye katika ardhi ya Marekani.
Naam.
Tulikuwa na Bwana Hussein katika ardhi ya Qatar na huyu Bwana Shaabani yeye katika ardhi ya Marekani.
Naam.
Na wengine wengi tutakuja kuona password zao tunazipataje katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, kwa sababu dua ya Nabii Suleiman bin Daud ipo katika password namba 19.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ndani ya hizi namba 19 ambayo tunasema ni miftahu kulli khairin, ni ufunguo wa kila khairi.
Naam.
Mimi na wewe tuna password zetu ili kuingia rasmi katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Ikhwani, ndugu zangu, dua hii ya Nabii Suleiman ndiyo ambayo aliyoomba na Allah subhanahu wa ta'ala, fa ausaa Allahu rizqahu, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya riziki zake zikawa na wasaa, kwa maana zikawa riziki nyingi kabisa, kazi zake zikawa zinakwenda vizuri, biashara zake zikawa zinakwenda vizuri, kipato chake kikawa na baraka tele. Lakini kadhalika na mengine mengi, watoto wakapata, wake wazuri mashallah, na mfano wa hayo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, Dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi inapatikana katika Suratu Namli aya namba 19. Pale inapoanzia dua inasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Ukihesabu maneno yaliyotengeneza dua hii takriban ni maneno 19.
Naam.
Imekaa katika aya namba 19, lakini maneno yake ni maneno 19.
19. Naam.
Lakini harufi ambazo zilizotengeneza dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, duna takrar, bila ya zile harufi zilizojirejea rejea, ukizihisabu utakuta ni harufi 19. Lakini kadhalika zile harufi zote zinazotengeneza dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ma hurufi almukarrara, pamoja na harufi zilizojirejea rejea, utakuta harufi zinazotengeneza dua ya Nabii Suleiman bin Daudi ni harufi 85 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Yallah.
Yani dua yote inatamkwa na harufi 85 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
80.
Lakini kama jinsi ambavyo tulivyoona aya ya mwanzo inayopatikana ndani ya Qur'an ambayo ndiyo miftahu kulli khairin, miftahu albaraka, yani ndio ufunguo wa kila kheri na ndio ufunguo wa baraka zote unazoziona za duniani na akhera, ambayo ni bismillahir rahmanir rahim, nayo utaona imekaa katika password namba 19. Lakini aya ya mwanzo inayowaelekeza watu wafanye ibada na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala inayosomeka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nayo imekaa katika password namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini kama hilo halitoshi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pia ukitazama kalimatul istighfari, neno la msamaha, neno ambalo Mwenyezi Mungu anamsimulia Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu walikosa mvua, wakawa wakilima hawapati mazao.
Naam.
Watu walikosa watoto, wakawa wanaoa lakini watoto hawapatikani.
Naam.
Watu walikosa mali, wakawa wanasoma, ajira hakuna, biashara wakifanya hazina matunda mazuri. Katika hali za namna hiyo, walipokwenda kwa Nabii Nuhu, Nabii Nuhu akawaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ni msamehevu sana kupita kiasi.
Rabbakum innahu kana ghaffara.
Nini natija ya watu kufanya msamaha kwa Allah, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu? Yursili samaa alaikum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala atakuleteni mvua, lakini mvua hiyo itakuwa nyingi na yenye rutuba, mkilima mtapata mazao.
Alaikum. Naam.
Lakini wayumdidukum bi amwali, na Allah atakupeni mali. Nyinyi ambao mnataka mpate riziki nyingi, basi tufanye wingi sana wa istighfar. Nyinyi ambao mnataka watoto wengi, tufanye wingi wa istighfar. Nyinyi ambao mnataka wake, mnataka mmiliki viwanda, makampuni na mfano wa haya, basi tufanye sana wingi wa istighfar. Neno hili la istighfar kwa sigha ya Bwana Mtume Muhammad, alikuwa Bwana Mtume anapenda sana kusema astaghfirullah alazima. Ukihesabu harufi zinazotengeneza astaghfirullah alazima utakuta ni harfi namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini kadhalika ukiangalia hazina ya peponi ambayo ni la haula wala quwata illa billah, kadhalika utaikuta imekaa katika password namba 19. Lakini kalimatu shahada, neno la shahada ambalo ni la ilaha illa Allah, limekaa katika password namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi password namba 19 katika mazingira kama haya, mimi na wewe tunaweza tukakaa katika namba 19, lakini tunaweza tukakaa nje ya namba 19, lakini dua ya Nabii Suleiman bin Daud ikatuamu, ikatuvaa, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukawa katika hali iliyokuwa bora. Na hapa ndipo mahala ambapo tunapata tabu sana ya kuchukua jina lako kulifanyia kazi maalum ili liingie katika password gani ambayo iliyokaa katika namba ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, ambayo kwayo ikiwa katika mahala hapo Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake.
Allahu akbar.
Tumetazama tukapata kufahamu Bwana Jabir password yake ipo katika namba 11, ikatupeleka katika Suratul Hashri katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tukamwona bwana mkubwa ndugu yangu Musallam, password yake ipo katika namba 11 kutoka katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi ikatupeleka katika Suratul Hashri katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaja kumwona ndugu yetu bwana Hussein ambayo password yake ni namba 11 imetupeleka kule katika Suratul Hashri biidhnillah, ili tunapofanya dua ya Nabii Suleiman alafu kuna vipande vya aya yenye majina Mwenyezi Mungu yanaingia kwa hisabu maalum, ili kadhalika ndugu zetu hawa majambo yao yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo sasa tunakwenda kwa ndugu yangu bwana Shaaban, na tunataja jina moja moja kwa ajili ya kufanya kinaya.
Naam. Naam.
Hatutaki kumtaja Shaabani bin nani bin nani, tunataja jina moja kwa ajili ya kufanya kinaya, iwe ni fumbo.
Kina.
Hatutaki kila mtu ajue ni Shaabani gani, hapana, bali huyu ni Shaabani maalum ambaye yeye mwenyewe akisikia jina lake anajua Shaabani, na kusudiwa hapa ni Shaabani mimi.
Naam. Naam. Najua ni mimi. Naam.
Inshallah Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, twende sambamba hapa. Ukitazama neno shini, yani neno Shaaban ni jina ambalo linatengenezwa na harufi tano, kwa maana shini, aini, be, alifu, nuni. Harufi tano ndizo ambazo zimetengeneza jina linalotamkika Shaaban.
Naam.
Nataka hapa twende vizuri, watu waone tunapataje password ya Shaaban katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, ili tarehe 18 tukinyanyua mikono tukamwambia ya Rabbi, mja wako huyu bwana Shaaban katika ardhi ya Marekani, ya Allah mfanyie wepesi katika utafutaji na shughuli zake na riziki zake kwa hurma na utukufu wako.
Allah.
Allah atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake.
Naam.
Shini ukitazama katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, utaikuta imepatikana mara moja tu, ndio imepatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Moja. Naam. Naam.
Lakini shini hiyo hiyo ukitazama katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, utaikuta ni harfi namba 12. Yani ukianza kuhesabu kuanzia harufi ya kwanza mpaka unafika pale ilipo shini, utakuta aiwa, utakuta shini ni harfu namba 12 katika hali za namna hiyo.
Kwanza kwenye Rabbi pale auzi'ni. Naam.
Lakini ukitazama vizuri shini utaikuta ipo katika neno namba 4 katika maneno yanayopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, utaikuta shini ipo katika neno namba 4. Kwa nini iwe kwanza imejirejea mara moja? Pili, kwa nini ikae katika namba 12 katika hurufi? Na tatu, kwa nini iwe katika neno namba 4? Weka alama hapo, twende sambamba ili uweze kuona Bwana Shaabani password yake katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi inaingia katika utaratibu gani, na vipi tukifanya kwa ajili ya huyu mja wa Allah anaitwa Shaabani katika ardhi ya Marekani, Allah atammiminia neema na baraka na riziki iliyokuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Jalla jalaluhu.
Lakini kadhalika twende katika harfi namba 2, kwa maana aini. Aini ukitazama imejirejea katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam mara 7, yani aini zimejirejea mara 7.
7.
Lakini kadhalika aini hiyo hiyo ukitazama katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi utakuta aini ya kwanza inapatikana katika harfi namba 6 na aini ya pili utaikuta inapatikana katika harfi namba 16 na aini ya tatu utaikuta inapatikana katika harfi namba 26.
Yallah.
Aini ya nne utaikuta inapatikana katika harfi namba 29. Aini ya tano utaikuta inapatikana katika harfi namba 33 na aini ya sita utaikuta inapatikana katika harfi namba 45 na aini ya saba utakuta inapatikana katika harfi namba 73.
73. Naam.
Katika mazingira kama haya, weka mstari hapo, twende sambamba tuone password ya Shaaban inaingiaje katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika ukienda harufi ya tatu katika harufi zinazotengeneza jina Shaaban utaikuta ni harfu ba, kwa maana utaikuta b.
B nayo ukiitazama vizuri utakuta imejirejea katika dua jina katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, utakuta B imejirejea mara mbili, yani imejirejea mara tatu.
Naam.
Utakuta re imejirejea mara tatu. Mara tatu, kwa maana B ya kwanza utaikuta ni harfi namba 2 katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, na B ya pili utaikuta katika B ya pili utaikuta katika harfi namba, yani harfi namba 80, yani harfi namba 76 utaikuta katika hali ya namna hiyo, na B ya tatu utaikuta katika harfi namba 79 katika hali za aina kadha. Kwa hiyo ukitazama katika mazingira hayo utaikuta katika hali za aina kadha, lakini B hizi utazikuta zimekaa katika hali ifuatayo. B ya mwanzo imekaa katika neno namba 1, B ya pili imekaa katika neno namba 16, na B ya tatu imekaa katika neno namba 18.
Naam. Naam.
Weka mstari hapo, tuende sambamba ili tuone password ya jina ya bwana mkubwa Shaabani katika ardhi ya Marekani inaingiaje katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Naam.
Tunakwenda katika harfu alifi. Shaaban, kuna alifu hapa iliyosimama.
Taban, taban.
Hii alifu nayo zimeingia mara ngapi? Angalia, alifu ya kwanza inapatikana katika neno namba 2, alifu ya pili inapatikana katika neno namba 3, alifu ya tatu inapatikana katika neno namba 4, alifu ya nne inapatikana katika neno namba 6, alifu ya tano inapatikana katika neno namba 7, alifu ya sita inapatikana katika neno namba 9, alfu ya saba inapatikana katika neno namba 10, alfu ya nane inapatikana katika neno namba 11, ya tisa namba 12, ya 10 namba 13, ya 11 namba 14, ya 12 namba 15, ya
Na 3 na 6.
13 namba 16.
Naam.
Imekaa katika maneno hayo. Weka mstari, tuende sambamba tuone namna gani tunapata password ya bwana Shaaban katika ardhi ya Marekani, hasa katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Allah.
Harfi ya mwisho inayokamilisha neno Shaabani au Shaabanu ni harfu nuni. Nuni hii utaikuta katika neno namba 2. Nuni tena utaikuta katika neno namba 3. Nuni tena utaikuta katika neno namba 5. Nuni utaikuta katika neno namba 7. Nuni utaikuta katika neno namba 11. Nuni utaikuta katika neno namba 15 na nuni utaikuta katika neno namba 19.
19. Taban.
Swali la msingi, kwa nini huyu Shaabani nuni, yani harufi yake ya mwisho iwe katika password namba 19?
10.
Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo tunapopata tabu. Ukisikia ujisajili, maana yake sio yanaandikwa tu majina yako basi na kutajwa pale katika dua, la, bali yanafanyiwa kazi ili tunachokifanya kiende sambamba na yale unayoyataraji na Allah subhanahu wa ta'ala.
Now.
Lau tutafanya mambo kwa kuyapatia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa watu ambao password yao imekwenda sambamba na password ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam ni bwana mkubwa huyu bwana Shaaban. Ni katika watu ambao password yani hazikupishana hata nukta, zimekwenda sambamba. Nitakuja kulitazama jina la Nabii Suleiman, alafu utaona zile njia zilizopita na njia zilizopita jina la Shaabani, na huyu tukinyanyua mikono kidogo tu Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya majambo yake kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Anamuinua, anamuinua. Allahumma amin, Allahumma amin.
19 ndio password ya ndugu yangu bwana Shaabani. Sasa linafanywaje taratibu zake? Tukutane katika darasa lijalo ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Bila shaka umepata faida kubwa sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa zetu hizi.
Naam.
Umeona namna gani uchambuzi mzuri kabisa wa kina unaozingatia taaluma na maarifa. Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah alikuwa akichambua kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu alivyomwafikisha. Naona maajabu hayo jina la Shaaban lilivyokuwa likichambuliwa na limekwenda Kuonekana pale mwisho limeleta namba 19 katika Maajabu, ndio jina ambalo limeonyesha linakwenda sambamba na jina la Nabiullah Suleiman. Sheikh amesema somo lijalo, darsa lijalo ndo atachambua uwiano wa Suleiman na Shaaban. Lakini hii ni mifano ameitoa tu kwa bwana mkubwa Shaaban, namna ambavyo jina lake lilikuwa limekaa. Majina mengi sana ambao watu wengine ambao wameandikisha tayari yamekwisha fanyiwa kazi katika mfumo kama huu, na anafanywa kazi kwa mfumo kama huu kwamba hatuwezi kuonesha katika clip zetu kila jina kwa sababu majina ni mengi. Mpaka sasa hivi mashallah watu wengi wanajisajili na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Kama wewe bado, chukua nafasi hiyo, namba hizo zinapita hapo, hizo namba hizo ndo namba ambazo wewe muhimu kwako. Kamata namba hizo, kisha tuma SMS kwa WhatsApp, tuma SMS au piga simu, ongea na shekhe mwenyewe. Hizo unaongea naye Shekhe Diwani mwenyewe na atakueleza mifumo gani, nini atakayofanya, ujisajili kwa mazingira gani. Basi baada ya hapo moja kwa moja shekhe ataweza kukufanyia utaratibu huu. Na nikwambie tu kwamba alilmu a'la yani darajati min al-amwali manzila. Elimu bwana iko juu zaidi kuliko mali, kwa daraja, cheo, elimu ni zaidi kuliko mali. Kwa nini? Annahu hafidh wal mal mahfudh.
Mahfudh.
Yani tofauti wa elimu na mali, elimu inamhifadhi mtu, elimu inamlinda mtu, afu wal mal al mahfudh, mali yenyewe ndio inatakiwa uilinde, ukae na mtutu unailinda mali, lakini elimu yenyewe automatically ndio inayokulinda wewe. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja nami tuamini kwamba yajayo yanakuja kufurahisha, yajayo yana neema tele. Kama wewe unataabika na hali ngumu, msukosuko, riziki, mikwamo na mfano wa hayo, wahi sasa, siku zimbaki chache, lakini bado haujachelewa. Unayo nafasi, chukua hatua sasa, ni leo sio kesho, kwa sababu siku zimebakia chache na majina haya yanahitajia yafanyiwe kazi mapema sana. Wako mama yangu katika ardhi ya Omani na familia yake nzima wameshajisajili wao moja kwa moja, na tayari tumekwisha kuandalia utaratibu wao, mama na familia nzima inshallah wamekwisha kujisajili, na kwa sababu wanathamini hili jambo kwa ukubwa wake, namna ambavyo linaweza kutoa matokeo makubwa sana. Nikwambie tukutane katika darasa lingine. Kama wewe ndio kwanza umepita tu hapa na umeona hizi darasa zetu, basi nikusii kusubscribe katika alama hiyo nyekundu ambayo unaiona hapo, bonyeza hapo alama hiyo ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo mara moja, itakuja alama ya kengele, bonyeza tena, kisha utakuwa umeingia katika familia hii na kila darasa letu na taarifa zote za siku hiyo ya dua. Kumbuka dua itakuwa live, dua itafanyika hapa Tanzania katika ofisi zetu, lakini itakuwa live dunia nzima. Siku hiyo tutashiriki na watu dunia nzima, mtaitikia dua, mtatia nia, tutakwenda pamoja kabisa kama tuko pamoja. Na bila shaka Mungu wa Tanzania ndio Mungu wa Marekani, ndio Mungu wa London, ndio Mungu wa Oman, ndio Mungu wa China, yani ndio Mungu wa popote pale duniani. Ni yeye huyo huyo akisema nimekubali, basi hapo hapo ulipo jambo lako linakuwa inshallah. Nikwambie tu mimi ni Sheikh Abbas Al-Kubra, nilikuwa naye mwalimu akichambua Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tukutane katika darsa lijalo kubwa, ni siku ya tarehe 18 katika mwezi huu. Dua nzito hii inakwenda kufanyika. Wabila tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.